Viroho vya watu vina muda wake, na kuna wakati watataka ulipie kiroho chao. Hawezi mtu akawa anafunga siku 7 apate upako alafu akupe bure, utaulipia. Ndio maana mnauziwa kachumvi kidogo tu laki, kachumvi kidogo tu 50. Tena mimi nasema wapandishe bei ili uwe na akili, ili uwe na akili ya kumtafuta Mungu na wewe. Wawape masharti magumu, labda akili ndio sitakurudia. Wewe unatembea na vimaji kwenye pochi, unatembea na vichumvi kwenye pochi, unatembea sio na nini kwenye gari yako, sio na nini. Ah, mimi siogopi na maji. Unafikiri shetani anaogopa hayo maji? Kama alimwendea Yesu mwenyewe physically ili ampime, ataogopa vimaji vyako na picha za wahubiri? Nataka nikwambie, wana wa Israeli walifikiri watawatisha Wafilisti kwa sanduku, wakalileta sanduku la Bwana vitani, wakakung'utwa nalo, wakafa zaidi ya watu 30 na kitu. Unajua watu 30 na kitu elfu ni wengi sana. Hapa hatujafika hata 1000. Lakini fikiria kundi lote hili liwe limeteketea, alafu sanduku liko hapo. Na bahati mbaya sio watu tu kufa, na sanduku nalo likabebwa. Na uto tumaji twako tutabebwa, uto tuchumvi twako tutabebwa, hako kapicha kamhubiri katabebwa, hayo majini ulionayo yatabebwa. Shetani haogopi hayo, anamuogopa Mungu kwenye maisha yako. Mungu kwenye maisha yako ndio tishio. Yesu akiwa ndani ndio tishio lake. Shetani ataogopaje maji? Sisemi hivi vitu vibaya, mimi mwenyewe naombea na nimeona watu wakifanikiwa, lakini nawaambiaga usitegemee haya kuliko kumtegemea Mungu. Hivi ni vitu vya muda, vya temporary, vya kukuvusha mahali.